الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia neema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najihusieni na wahusieni, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira, ayuha alahbabu fillah, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, ikiwa umeamka Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya, umeamka una amani, umeamka una riziki za siku hiyo, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama kwamba neema za dunia zote umekusanyiwa wewe. Ni wangapi huwa wamelala hawaamki? Ni wangapi wanatamani afya na wako hospitali? Ni wangapi wamepewa masiku kidogo tu kuishi? Ni wangapi wanatamani amani? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ametupa neema kama hizi, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema kubwa kubwa sana. Alhamdulillah. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, ametuleta hapa duniani kwa malengo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye dunia tukiishi tutakuwa tunaamiliana na watu, na ni vipi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala tuamiliane na watu. Nake kuna siku utaondoka hapa duniani, wewe ni tarehe, na tarehe yako watu wataisoma. Na tena sisi ni haraka kabisa wa kutoa ripoti. Wanadamu ada yao ni haraka kabisa wa kutoa ripoti, hawangojei hata jeneza iende. Huyu masha Allah ni mtu mwema, ni mtu mzuri, amefanya hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam imetokea wakati wake jeneza lapitishwa, watu wakatoa ripoti akasema wajabat. Alafu pia nasi ni haraka haraka, ikiwa ni mtu mwovu ni mbaya, hatucheleweshi, hatungojee hata siku ya pili, pale pale, huyu mkorofi, huyu ameishi na watu hivi, huyu ni hivi na hivi, wajabat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat, imepasa. Imepasa nini? Masahaba akamwambia Rasulullah, ya kwanza amesema wajabat, na hii ni nyingine amesema wajabat nini? Akasema wajabat lahul janna, imepasa Allah subhanahu wa ta'ala kumtia peponi kwa rahma zake, kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii ardhi. Na yule wa pili imepasa Mwenyezi Mungu kumtia motoni kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii ardhi. Sasa tunavyoishi na watu, ndugu zangu, ujue kuna siku utatajwa, na hakuna jambo nzuri kama kutajwa kwa wema. Uliishi vipi na watu ni muhimu sana. Ndio khutba yetu leo inshallah taala, husnul muamalati ma'an nas, ni vipi tutaamiliana na watu tunaoishi na wao. Na dini yetu alhamdulillah imetupangia vizuri kabisa kutoka yeye namna gani tutaamiliana na Allah, namna gani tutaamiliana na wazazi wetu, namna gani tutaamiliana na ndugu zetu, namna gani tutaamiliana na majirani zetu, namna gani tutaamiliana na Waislamu, wasokuwa Waislamu, mpaka wanyama. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja yule aliyomwadhibu mpaka kupelekwa motoni, yule alomrehemu mbwa kupelekwa peponi. Sasa alhamdulillah, dini yetu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupangia vizuri kabisa namna gani tutaamiliana na Mola wetu anayotupa neema zote, anayotuneemesha. Hii ni oksijeni unayoivuta anakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuamrisha mambo yatakana kuyafuata na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Hasa namna gani tutaamiliana na wanadamu wenzetu tunaoishi nao? Uanze kabisa, manake Mola Subhanahu wa Ta'ala baada yeye tu na ibada yake moja kwa moja akasema watu first priority ni wazazi. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akatupangia namna gani tutaamiliana na majirani zetu, watoto wetu, watoto wadogo, wafanyakazi majumbani, tutaamiliana nao vipi? Sasa leo khutba yetu kwa muda mchache inshallah tutakumbushana ndugu zangu namna gani alivyotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuishi vipi na watu, nasi insha Allah Ta'ala tukija kuondoka hapa duniani na hawa watu waliokuwa tumeishi na wao ambao ni mashahidi yetu, tukiondoka wawe watatoa ripoti mzuri kusema masha Allah, leo ameondoka mtu. Insha Allah ndio khutba yetu biidhnillah alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani tukufu akasema, wa ahsinu, fanyeni mema, mufanyiane wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda wenye kufanya wema, iwe ni wema baina yako wewe, ni ibada baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ni wema kuwafanyia wazazi wako, ni wema kuwafanyia watoto wako, ni wema kuwafanyia Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Ni muhimu sana. Dini imetupangia namna gani kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala alianza moja kwa moja wazazi wetu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, watendea wema wazazi wako. Wazazi wako mara nyingine utaondoka mbele yao, utakuwa wanasikitika wengine, wengine hulia tunavyoamiliana na wao. Akupigie simu atamani kuzungumza na wewe, uangalie simu, ni mama ananisumbua kila mara, ni mzee, wachana naye. Upigiwe na mwanamke mara moja kila kitu, baba akupigie, mama akupigie, mtolee, kuna nini? Mbona piga tu na nini? Pigie na mwanamke pengine ni haramu na nini, uilegeze sauti, salamu alaikum, hivi na hivi. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala sema wabil walidaini ihsana, kuwatendea wema. Ishi na wazazi wako, uwe ni mwenye fadhila. Hal jazau al-ihsani lil-ihsan, huyu aliyokutendea mema, aliyokuleta hapa kwa sababu ya kuzaliwa wewe. Mamako alipokwenda leba, anajua kwamba mara nyingine kuna wengine hawatoki, hufa pale. Amejitolea maisha yake yote, mkojolee, mchafue, fanya baba aende huku, atafute huku, atafute deni kukulipia wewe fees, atafute kukuvalisha nguo za Eid na kila kitu. Kuna siku nao watakuwa watu wazima. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia hawa waliokutendea wema, hawa waliokufanyia kila kitu, leo kuna siku watakuwa ni wazima. Wao walikuwa baba na wakikimbia kwenda kazini, akipata nguvu ziko, kuna siku atakuwa hana nguvu za kwenda kazini. Hata akienda kazini mtu miaka 80, mtu atamshangaa, huyu kuna simiti za kuteremsha, huyu ataka kazi gani, huyu ataweza nini huyu? Hasa Allah subhanahu wa ta'ala tufundisha namna ya kuishi kwa wema na wazazi wetu, akasema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ukajaliwa kuwakuta hawa wazazi wako wawili wakawa ni watu wazima waliokuwa na nguvu, akili, kazi, mali, wakuwa wamedhoofika. Sasa wewe waambiwa wakiwa wamefika hapo, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, usiwe unawatolea maneno makali, usiwe yeye hawezi kula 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 haraka, hawezi kutembea tembea na mvuta vuta na nini kila kitu. Wamwona mbona yoenda polepole kupanda hizo stairs. Kuna siku alikuwa akienda, kuna siku wewe ulikuwa huwezi kutembea, ukitengea ukianguka, kuna siku ukijikojolea, kuna siku wewe ukijua hapo hapo nguo zako kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anayazungusha, akwambia sasa huyu huyu mzazi huyu, mara nyingine ukimpa chakula hakiingii, mara nyingine ukiwa taka kumpeleka hizo mbio unazo nguvu wewe haziendi, lakini yeye amekustahimili, yeye amekupenda, yeye amekufanyia yote. Akakwambia ukabahatika ukawapata hao wazazi wako wawili. Leo kuna watoto huzaliwa ni mayatima kutoka aje hapa duniani.
Wewe umebahatika, wazazi wako ni milango yako ya pepo. Wewe huwafikii, wewe huwasaidii, lakini usiku wamlilia Allah, wakuombea pepo, wakuombea khairi, wakuombea mafanikio, wakuombea afya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqul lahuma uffin, neno mbaya lenye kuwasikitisha. Wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, maneno mazuri. Wewe ni mzee wangu, wewe umenizani, wewe mimi sababu ya kupatikana hapa duniani ni wewe, kunifikisha mimi leo ni president, ni prime minister, ni king, ni kitu fulani, sababu ni wewe. Mimi kusoma kutoka alif b uliokuwa umenisponsor ni wewe. Leo usiwe na wasiwasi, mimi niko tayari, mimi ni khadimu wako, hata nifike miaka mingapi mimi bado ni mtoto wako. Yale maneno mazuri, wanhar wa qul lahuma qawlan karima, waambie maneno yenye kuwafurahisha. Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, musimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia wabil walidaini ihsana, na hawa wazazi wawili, babako na mamako, umejaliwa mara nyingine mpaka Allah amekupa, umefika nao mpaka utu uzima. Wabil walidaini ihsana, watendee wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja hapa duniani, hakufika hapa duniani baba amekufa, kitoto kidogo miaka 6 mama amekufa. Sasa wewe ikiwa umebahatika umepata wazazi wako, the least wanahitaji uwatembelee, uwajulie, uwaangalie wanaishi vipi. Kuna mtu yuko very comfortable, anafanya mambo yake yote, kila kitu chake, pengine nyumbani mama maskini hata hajui atakula nini, baba hata hajui maskini hiyo bili ya hospitali nani atamlipia. Wewe huenda mambo yako khabar dar, alhamdulillah. Sasa ni muhimu Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kuamiliana na wazazi wetu, anasema tuwatendee wema, na ukiwatendea wema kama tadinu tudan, ni deni. Birru abaakum tabarrukum abnaakum, wafanyie wema wazazi wenu, wazazi watoto wenu watafanyia wema. Muwatende wazazi wenu, ngojea ni deni kabisa, utalipwa hapa hapa duniani. Hasa ni muhimu sana wazazi wako wawe wanakukumbuka kwa khairi, kwa wema. Huyu mtoto wangu, ya Allah, ya Allah, kuombee pepo. Manake moja kwenye sababu ya kuingia peponi wewe ni huyo mzazi wako, awe ni hai awe amekufa. Uwe unamsomea Mtume wa sala asema amali zetu hukatika kabisa ukishakufa, illa min thalathin, moja wa waladin salihin yad'u lahu, umemwacha kijana mwema ulempa malezi mazuri, leo huinua mikono mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, nirehemu mimi na hawa wazazi wangu, na warehemu walivyonirehemu mimi kitoto kichanga, sijiwezi hata nikiwa nimeingia chooni kwenye nguo zangu, hata kujisafisha sijiwezi, wamenirehemu. Wewe Mola wangu ni Rahim, warehemu hawa wazazi wangu. Amali zako endelea nao wakapata. Ni muhimu sana namna kuamiliana na wazazi wetu, ndivyo hivyo. Lingine ya ahbabu fillah, dini yetu imetufundisha namna gani tutaamiliana na ndugu zetu, familia zetu, babu zetu, wajomba zetu, anti zetu na kila kitu. Hao nayo yatakana silatu rahim, kuunga kile kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kabisa, anasema tena, na mwenye kukata kizazi amekomit dhambi kubwa sana na hupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na akhera ameandaliwa mabaya. Akasema fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Hao wanaokwenda wanaokata kizazi, kutomjua huyu babu yako, huyu anti yako, kutotembeleana, kujuliana, kunini. Mtu leo hata pengine ndugu yake, ndugu yako baba moja mama moja huzungumzi na yeye, ahli yako fulani huzungumzi na yeye, wakata kizazi kwa ajili ya hii dunia. Ndugu yangu, tumekuja empty handed, tutaondoka empty handed. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha thamani ya hii dunia, alikwenda akakipata libuzi limekufa, akaambia masahaba, huyu mbuzi aliyooza amekufa, nani atanunua kwangu? Sema ya Rasulullah, limekufa, hali yake ni hili. Akasema basi nani atalichukua bure?
Ya Rasulullah, hili hata lingekuwa liko sawa, liko hai. Basi akaambia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni dunia na hili ni buzi hivi naloliona ni hili afadhali na thamani. Hii ni dunia haina thamani. Na mpaka kwenye hadithi nyingine nasema lau hii ni dunia ikawa ina uzito kiasi cha mbawa ya mbu, mbu si mbu mzima, kile kijibawa chake cha kurikia kingekuwa kina thamani kama hiyo, yule kafiri hata maji angekunywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni dunia haina thamani ndugu yangu. Hakuna kitu kizuri kama wewe kulala umemsamehe kila moja, waishi na watu vizuri. Hakuna kitu kizuri, hakuna khairi mzuri Allahu subhanahu wa ta'ala kukufanya wewe ni mtu mwenye kupenda watu na kupendwa na watu, ni mtu mwenye kuamiliana na watu wote kwa uzuri kabisa. Watu wewe hata hujakufa unasikia masha Allah anakuzungumza vizuri, khairati zako hata hujakufa unazisikia, na wengine wanasikia mabaya yao hapa hapa, huyo mkorofi huyo, usiende huyo hivi, hata hajibadilishi, hata hadhani kwamba na mimi nitakufa, hata hajui hizo ripoti ni sababu za kwenda motoni, waliyadhu billah. Sasa ni muhimu pia arham zetu nao, familia zetu ni kuishi nao kwa vizuri, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea zawadi mzuri kabisa mwenye kuishi na arhamu zake, familia zake, extended family vizuri, akaweka zawadi vizuri ambazo watu huwa wanapenda sana. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ahabba an yubsata alayhi fi rizqihi, mwenye kuwa yuwataka yuwapenda kukunduliwa riziki zake, riziki zake kutiliwa baraka, ukawa wenda kutafuta hakuna shida shida matatizo na nini, kutiliwa baraka kwa zile riziki, japokuwa ni chache, Allah azitie baraka. Alafu wa an yunsaa lahu fi atharihi, na umri wako utiliwe baraka, ama uongezewe ule umri wako. Atakana nini? Kila mmoja atamani umri wake hata japokuwa ni mdogo atiliwe baraka, ama ongezewe, atiliwe baraka umri wake, riziki zake asahilishiwe. Yatakana nini? Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyasil rahimahu, aunge kizazi chake. Ukitaka umri wako utiliwe baraka, ukitaka mali yako, biashara zako, kazi zako, Allah atie baraka, akupe riziki za khairi na baraka. Falyasil rahimahu, tuamiliane vizuri na ndugu zetu, ami yako, shangazi yako, babu yako, uwajulie. Ni muhimu sana. Sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yenye thawabu zaidi, yenye ujira mwingi zaidi ni zile utakazokuwapa wale ahli zako, kabla kuwapa watu wengine. Hapa una thawabu mara mbili, anasema Mtume wa sallam, moja ya kutoa zile sadaka na moja ya kuunga kizazi. Ni muhimu sana. Tumepangiwa, alhamdulillah, dini yetu imepanga vizuri sana. Vipi tutaishi ni sisi sasa. Ni muhimu tunayosikia tuyatumie insha Allahu taala. Lingine ya alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuleta hapa duniani sisi kuishi mahali majabalini, tunaishi na watu. Utaona mara nyingi hata hivi jeneza, alhamdulillah, kuna mzee wetu hapa ama ahli yetu hao waliokufa, kuna ahli zetu inshallah Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke peponi inshallah taala. Moja kwenye jambo linalolitajwa ni huyu ndugu yetu aliyokuwa hapa akiamiliana na watu, aweza kuwa amekosa, tumsamehe. Ni muhimu sana, ni muhimu sana hiyo alahbabu fillah. Jirani, tutaishi vipi na majirani zetu? Tumepangiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa majirani zetu tunaoishi na wao tuishi sampuli gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma zala Jibrilu yusini biljar, hakuacha Jibrili kunihusia jirani, Allah Allah, jirani jirani jirani, mpaka anasema hatta adhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nimedhania kwamba pia kwenye wiratha wangu ataingia jirani. Ni muhimu sana jirani. Tunaambiwa wanagawanyika sampuli nne. Mmoja ni Muislamu, jirani yako tu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Yule ana haki yako kwamba yeye ni Muislamu, ana haki na wewe, na alafu haki ya ujirani. Kuna jirani ambayo si Muislamu, yule ana haki moja. Muislamu ana haki mbili, huyu ana haki moja ya ujirani. Anasema tena Kuna jirani tunaambiwa, wanazuoni anasema kuna jirani naye ni Muislamu, ni jirani yako na ni familia yako, karaba yako. Huyo ana mara tatu: moja haki ya Uislamu, moja haki ya ujirani, na moja kwamba ni jamaa zako. Ana haki mara tatu. Ni muhimu sana jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Jibrili akinihusia kunihusia kunihusia mpaka nimeona kule mimi nikifa wiratha wangu na jirani atakuwa na fungu lake. Vile ni muhimu sana, ayu alahbabu fillah, jirani ni muhimu sana. Moja, mara nyingine sisi hujajiana ndugu zangu, ni muhimu tuchukuliane majirani, tuhifadhiane, umjue yalala njaa, utaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwapika chakula mpaka mchuzi, ongeza na jirani apate kidogo. Tutamlisha tu sisi maharufu mazuri mazuri, apika mabiriani na manini, huyo jirani pengine yalala njaa, watoto wake hata watamani, hata humjali wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwajali, tuwahakikishe majirani zetu ni muhimu sana. Kuna moja alivyokuwa akimjali sana jirani yake, na yatakikana siku zote tuwe na husnu dhanni na jirani yetu, usimdhanie vibaya. Yeye alikuwa na harusi yake, mtoto wake akawa amemwalika jirani yake kuja kwenye harusi yake hapo hapo nyumbani, akawa hakutokezea. Wakati wa lunch time watu wamekuja, akamwona huyu jirani hakutokezea, naye kumbe maskini ni taabani, yuko hali ya kufa. Akawakusanya watoto wake akawaambia, enyi watoto wangu, huyu jirani wangu huyu ana furaha zake, mimi naona kama naaga dunia, nikifa musitangaze kabisa, mumwacheni maskini amalize hiyo, alafu nendeni waelezeni mimi alasiri nizikwe. Watu wana lunch wala waacheni pole pole. Maskini walipomaliza, amekufa huyu maskini, hawa watoto wake wasikitika, wakaenda kwa huyo jirani. Angalia watu vile suu dhann, wanadhana mbovu. Nini lilokuleta wewe? Huyo babako tumemalika yeye sisi kuja kututumia sisi vitoto vitoto na nini, huone madharau yake wewe? Maskini mtoto akalia, yasikitika, sema subhanallah. Akaambia babangu alivyokuwa na kufikiria wewe, maskini alikuwa kwenye hali ya sakaratul maut, ametukusanya akasema, huyu jirani yangu huyu maskini ana furaha yake, msimharibie furaha yake kwa kufa kwangu. Akamwambia nyinyi mtangazie baada kwamba watu wamekula kila kitu. Ndio akaanza kulia kusikitika. Sasa suu dhanni si mzuri. Mara nyingi jirani yako uwe unamsaidia, uwe mnasaidiana, husnu dhanni, utapata thawabu nyingi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo namna ya kuamiliana na majirani zako. Leo wewe ukifa ukumbuke vizuri. Pia nakumbuka kisa kingine muhimu sana. Kuna kijana amekuja msikitini, shekhe akitoa khutba ya umuhimu ya kusaliwa salatul fajr, swala ya asubuhi kusaliwa kwa jamaa, mtu kusali. Kijana mdogo miaka 10 hivi akaja akasikia fadhila na Allah subhanahu wa ta'ala, zile rakaa mbili kabla ya alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha, akapenda sana. Akaenda nyumbani akamwambia babake, nipeleke na mimi nipate twende tusali salatul fajr, shekhe amesema hivi na hivi na hivi. Ambaye la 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 la, mimi mwenyewe siendi. Basi akapata jirani mzuri, akaambia yule jirani, ammi, wewe unaenda alfajiri? Akamwambia mimi naenda. Ukienda basi naweza kukufuata, baba amekataa, naweza kukufuata? Akaambia naam, wewe jitayarishe. Asema nitawacha mlango wazi, wewe nibishie tu nitatoka. Akawa anamfuata hivyo for few years. Mara maskini huyo ammi akawa amekufa. Baada huyo ammi wa jirani kufa, akawa yule mtoto amekaa nyumbani wasikitika na kulia. Babake anamwambia kuna nini, mbona walia tu hivi? Akaambia huyo huyo ammi wa jirani amekufa, natamani ungekufa wewe, manake miaka kadhaa nilipeleka msikitini, wewe hata msikitini umekata kunipeleka. Ndiyo baba ameathirika kwa yule mtoto, ndio kumesemekana ameingia kwenye laini sasa naye kwenda kuswali salatu alfajr. Jirani ni muhimu sana ndugu zangu, na dini yetu alhamdulillah imetupangia vizuri namna gani kuishi na wazazi wetu, namna gani kuishi na jamaa zetu, namna gani kuishi na majirani zetu. Lingine ya alahbabu fillah, namna gani kuishi na Waislamu ndugu zetu. Huyu ni ndugu yako, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa huyu ndugu. Hapo hapo akisilimu mtu tayari, Innamal mu'minuna ikhwa, ameshaingia kwenye familia ya Kiislamu. Tumeamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kunu ibadallahi ikhwana, muwe ni ndugu. Leo sisi hutafutiana visababu vidogo vidogo tusizungumze. Huyu anakubali maulidi, yule hakubali, yule mwezi wake anaanza, huyu ni hivi, huyu amtolee huu maneno, huyu amtukane, msikiti yule siendi, yule ni hivi, yule ni hivi. Je, ni hayo yatamridhisha Allah? Allah subhanahu wa ta'ala yataka tushikane. Ikiwa kuna khilafa zetu, si hatukuanza sisi, wameanza masahaba, wameamiliana vipi? Kuna maimamu waliotutangulia tunawafuata, kina Imamu Shafi'i, al-Imamu al-A'zam. Je, wametukanana? Wametoleana mpaka ufudhuli na nini kila kitu? Wamependana na khilafu. Wewe fuata unavyoona sawa, Allah akusaidishie, tukutane peponi. Na mimi niwache ninavyoona mashekhe zangu wamenieleza hivi, nifuate inshallah taala, Mwenyezi Mungu atusaidishie. Wallahi kibiriti hatuwezi kuchoma na kibiriti. Kwa nini mtakie mwenzako aende motoni? Mdhanie vizuri, muombee Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah yeye ana wanazuoni ambao wamemconvince yafuata na huyu afuata, khalas. Ni khilafu zimetokea kutoka huko mbele, wama yazaluna mukhtalifin, Mola aliyosema hamtoacha kukhalifiana mpaka siku ya Kiyama. Hasa innamal mu'minuna ikhwa, latakalomridhisha Allah ni sisi kuvumiliana, kupendana, kuonyeshana mambo ya khairi. Wallahi, moja mwanachuoni anasema 98.9 ama 99% sisi huwa tumekubaliana mpaka kuingia chooni, unaingia mguu gani, unatoka mguu gani, dua gani unaisoma, dua gani ukitoka. Jeneza tukisalia ni takbiri zetu nne, ni hizo hizo, kibla yetu ni moja, mtume wetu ni moja, Qur'ani yetu ni moja, zaka zetu ni percentage ni hiyo hiyo. Hasa lakini kwa ajili ya kijitu kidogo tunakuwa kama nzi, unatafuta kule kwenye jeraha, huoni mwili mzima kwamba uko sawa. 99 point something percent. Hasa mmoja kwenye wanazuoni amenipa kaida mzuri na uishi nao kwa raha, anasema tunapokubaliana tusaidiane, tuheshimiane, tupendane, tuonyeshe picha mzuri. Tunapokhalifiana tusameheane, nikupe space yako na mimi nipe space yangu, huria. Tunapokubaliana tuonyeshe picha mzuri. Hakuna picha mzuri itakayoonyesha dunia mzima kwamba sisi tumeshikana, Waislamu tuwapendana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea mpaka mimi na haki na wewe kwa ajili ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haqqul muslimi ala almuslimi sittin, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Akasema idha laqaitahu fasallim alayhi, ukikutana naye msalimie. Lakini yule akubali mambo fulani, huyu akubali, hata kukujibu hakujibu. Lingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha daaka faajibhu, akakuita akakualika akakuita na kila kitu, mjibu, nenda msikize ndugu yako Muislamu, tushirikiane. Lingine, wa idha stansahaka fansahu, amekuomba nasaha, mpe ndugu yako nasaha, ndugu yako Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha atasa fahamida Allah fashammithu, akawa amesneeze amechumua, akasema alhamdulillah, mwambie yarhamuka Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha marida fa'udhu, na ikiwa amekugonjeka ni mgonjwa mtembelee, ni jirani yako mjulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano mema ndugu zangu, kijana wa Kiyahudi mgonjwa mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumtembelea. Ni muhimu mara nyingine kwenye wakati wa wafat akaenda kumtembelea Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Kijana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema la ilaha illa Allah, nipe kitu nikupiganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana amechanganyikiwa, yuamwangalia babake, yuamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Yahudi akamwambia ati' Abul Qasim, tii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kuenda kumtembelea huyo mgonjwa aliyokuwa ni kafiri, akamtii, akawa amemtii, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam furahi sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa. Sisi kabla ya hapo hawa Waislamu tunataka kuwatoa kwenye dini, walioko ndani ya Uislamu. Ndio moja kijana aliitwa mmoja ambao akiwasumbua Waislamu sana, akaambiwa amewekwa yeye soma Qur'ani, akasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dini llahi afwaja. Sema si hivyo, soma sawa. Akaambia wewe wakati wako watu watoka kwenye dini na wewe ni sababu. Alafu akamwambia soma basi sura nyingine.
Akasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbul muslimin. Ambia si Mwenyezi Mungu ni Waislamu tu, si kama ni Waislamu, alhamdu rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wewe nataka kutuambia kwamba alisema mimi nimeshika, nataka mjini makafiri wote ni waue, nibakishe na Waislamu tu. Akamwambia basi Mwenyezi Mungu pia anasema alhamdulillahi rabbil muslimin, ingekuwa basi. Hasa ya alahbabu fillah ni muhimu sana. La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, idha mata fattabi'hu, amekufa ndugu yako, fuata jeneza lake. Ndio tumewekewa thawabu nyingi sana. Mwenye kulisalia jeneza anapata thawabu ya qirat, jabali mzima kama la Uhud ya thawabu, na mwenye kulifuata huenda na ndugu yake anapewa qirati lingine, qiratan, anapata majabali mawili ya thawabu, moja la kumsalia ndugu yako Muislamu. Hapo afanye atakayokuwa amefanya. Tumesimama sote, tumeinua mikono kumwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu Allahumma ij'alhu qabrahu rawdatan min riyadil. Tuamwombee Allah subhanahu wa ta'ala, tuamshifaia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafurur rahim. Ni muhimu sana ayu alahbabu fillah, na asiokuwa Muislamu ayu alahbabu fillah, ni muhimu sana tuishi na wao kwa akhlaqi mzuri, tuwaonyeshe kwamba tuna huruma, tuonyeshe kwamba sadaka mpe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwapa kuwavutia kwenye dini, mmoja amempa mpaka kwenda kufanya dawa naye hata si Muislamu, nendeni nendeni, alivyonipa mimi huyu hata haogopi umaskini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa ni muhimu zile akhlaqi zetu zikiwa ni mzuri. Mara nyingine unamfanya mkazi wako, unavomtukana, unavomtesa, unavokuwa anaona nyumbani nyinyi hata hamusali, bibi yako hata haswali, watoto hawasali. Hivyo ndivyo kumvutia kwenye Uislamu. Hasa ayu alahbabu fillah, husnul muamala maa nnas, ni kuamiliana na watu vizuri, kwanza kwa kila moja. President atakavyokuamiliana na raia, polisi atakavyokuamiliana na watu, wewe baba utakavyoamiliana na watoto wako na mke wako, Muislamu mwenzako, jirani, wengine. Ndio alafu Mtume wa sala akasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja ni mchungaji amepewa kazi na kila mmoja ataulizwa mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala. Hasa ni muhimu sana, ndio tunaambiwa husnul muamalati sababu dukhuli aljanna, kule kuamiliana na watu ni sababu ya kuingia peponi. Ya ahbabu fillah, ni muhimu sana. Kuna wengine tuloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuishi na wao kwa wema, husnul muamala, nao ni hawa wake zetu. Tunapotiwa mkono mbele za watu tuko tayari, tumejipamba, tuko sawa. Unaambiwa fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ni kumshika kwa wema, kuamiliana naye kwa wema. Ukiwa umeshindwa kumwacha kwa wema, ukienda mwenye kumpiga ni wewe, mwenye kumtukana ni wewe, mwenye kumfukuza ni wewe, mwenye nini nini kumweka njaa ni wewe, mwache si mwache. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia namna ya kuishi na wake zetu, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema. Hivi ndio dini imetufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Mwisho wa umri wake, madakika ya mwisho wa umri wake, roho baada ya kidogo itamtoka, akasema stausu bin nisai khaira, hawa wake muwasiane, muwe mnawafanyia mema. Ni muhimu sana. Wengine ayu alahbabu fillah, ni kwamba watoto wetu, watoto kuamiliana nao kwa wema, kwa rahma. Mtume Habibu Rahmani sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, anasema nimemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10, hata siku moja hakuniambia kwa nini hili nimelifanya na kwa nini lile hukulifanya. Akasema amenituma siku moja, nenda nifanyie kazi fulani. Akaenda, anasema nimekwenda, ni mtoto mdogo, nikashughulishwa na kucheza na watoto. Sema akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam pole pole, kama mimi na wewe, amngojee muda mrefu, waja mtandika tu moja kwa moja. Akamwambia ya Unais, kwa jina mzuri, mbona ni vipi nangojea na nini? Sema ya Rasulullah, mimi naenda. Sema nikaenda tu, lakini mimi na wewe ni mbao tu moja kwa moja, wewe hivi na hivi na kila kitu. Ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, si kwenye mafundisho yetu asiyokuwa kumheshimu mkubwa na kumrehemu yule mdogo.
Ni muhimu sana ya alahbabu fillah. La kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa akaambiwa, ni nani ahabu nnas, nani anayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba akitaka kupendwa na Allah, na hakuna kitu kizuri duniani kama kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema anfa'uhum linnas, ni yule anaonufaisha watu zaidi. Allah amekupa elimu, wanufaisha watu. Allah amekupa hikma, wanufaisha watu. Allah amekupa pesa, wanufaisha watu. Wewe hata una nguvu tu wanufaisha watu, wamsaidie huyu, wamsaidie huyu. Anfa'uhum linnas. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huu maiti yetu alioletwa hapa, Allah subhanahu wa ta'ala msamehe dhambi zake, amkundulie kaburi lake, ape subra ahli zake, nasi inshallah ikifika siku yetu Allah subhanahu wa ta'ala tupe husnul khatima. Wagonjwa walioko majumbani, waliosafiri kutafuta matibabu, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajilin, na kila mmoja ana shida zake, maisha mazito anayojua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie, atupe fi dunya hasana, atupe kupendana, atupe kushikana, atupe kuhifadhiana, kuwe tunaamiliana kwa uzuri insha Allah. Tusiondoke hapa duniani ila tuwe tunatajwa kwa uzuri insha Allah taala. Atupe fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.